Mengi kichwani, walotoboa walipita njia gani? Mboni mengi hatari, ona Faunda kashateka Zanzibari. Mama ameniambia wanangu pambana, riski mafungu saba, ndo maana nang'ang'ania, wenda Mola bado ya kwangu hajaigawa. Sasa nifanye nini jamani? Mbona kama mimi naona nipo gizani, maneno mengi mtaani, eti dogo amevimba kama.
Baba Lao TV bora.
To frequency tunabakiwa A na B zingatiwa ni E O. Oa, today kichaka pewa roho kwenye nyumba vio. Subirini sala tu kila siku tu hapo. Oa, tunakwenda ku drop story na Sampakasa. Ni msanii pendwa sana na nafikiri kila mtu anamjua na ushawahi kupata update zake kila siku. Oa, make sure una subscribe, like, comment, pia jaribu kuturn notification, utakuwa unatisha sana. Let's do it, man. Inakuwaje?
Safi kaka.
Kabisa.
Dua.
Ile ile. Sam kama Sam.
Ndio.
Tumekutembelea leo na sisi.
Ya nawaona.
Kabisa. Naanza kila siku, mimi siku yako ya asubuhi ilianzaje mwanangu?
Asubuhi ya leo ya namshukuru Mungu kabisa, nimeamka vizuri. Tuseme tu fresh.
Oa, leo tunakuja kutembelea na tunakukuta ama actually mazingira ya studio kama jinsi watu wanavyoona. Ni nini ndio hasa unaweza kutuambia, na kwa sababu tunajua long time upo kimya, ulikaa muda mrefu sana kimya na sasa hivi why una back in game?
Ya mimi unajua kwanza, ya kitu cha kwanza mimi waga sana namtanguliza Mungu ko. Akipanga hiki ujue hivyo. Akipingwi ko. Asubuhi ya leo ndio mmenikuta pale studio of course. Ya nakuja kufanya kazi. Muda mrefu sana nipo kimya. Alafu mashabiki zangu washani miss kinoma. Ko cha kuambia mimi tena nimerudi kwenye game, maana ni changamoto tu za maisha kukaa kimya nini. Kwa kiufupi nakuja tena kama kawaida.
Ilikuwa ni sababu mlikorofiana na bosi au kuna vingine vingi hapa ni short katikati au masuala ya fedha mkulipana sijui?
Ya ndio maana nasema kwenye maisha huwa kukosi changamoto. Kwa hiyo changamoto zenyewe ndio hizo. Ona, sio lazima sana niwaambie sijui kama kulikuwa nini.
Kutokulipa bosi.
Hapana, sio lazima niwaambie kama kulikuwa nini nini na nini. Kiufupi tu waelewe nilikuwa kimya, tena sasa hivi nipo.
Sam ni msanii ipo sana na msanii anapiga kama melody, naweza nikasema kwa hapa camp sijui kama anaweza kufanana na nani. Lakini juzi nilipita pita zangu mtaani nikuta mtu anasema Sampakasa aweza akapendelewa na CEO tu pale wa Family Music nani Young Chata. Hii story ukikuta ama unaweza kuzungumziaje kiujumla?
Eti sijaelewa.
Yaani Sampakasa aweza kapinduliwa na Young Chata kwenye game. Sasa hii story ukikuta unaweza kuzungumziaje?
Ya, mimi nachukulia kawaida, ndio changamoto zenyewe za kazi. Ona.
Kiaje?
Anaweza na siwezi.
Kivipi sasa tuseme ndo kama unamkanyaga sana au?
Sijui maana kazi yenyewe ndio wage inaongea.
Kiaje sasa basi hapo ni kama unataka kuskip kitu hapo sikuelewi.
Mimi nasema kazi yenyewe ndio wage inaongea. Mimi siwezi nikaongea sana eti yeye ni kweli sijui nini. Hapana.
Hivi unaamini unajua kumzidi?
Sijui, labda tuulize mashabiki.
Ah, tuone kama sasa hivi hapo ndo chini utacheki sawa. Jaribu hapo kwa liswali leo tunajaribu tusikie comment yako hapo chini wewe kwa maoni yako. Nakuuliza hivi, nataka tu tuambie hivi wewe unaamini unajua kumzidi?
Mimi nasema sijui, maana mashabiki ndio wage wanaongea.
Ushakuta tetesi hata ushakuambiwa na mtu story kama hiyo?
Story hapana, sijawahi.
Why?
Sijui.
Kweli. Sam, kunatokea challenge moja hapa chap chap kwa haraka, inabidi uchukue verse 1 na verse 2 inabidi umkabidhi mwingine mtu aimbe. Anakuja ni D-Max, pia anakuja na Malvo Boy. Unaweza kumchukua nani sasa?
Hapo kwa watu wawili sama wote ni mablaza nawaona, pia tunashirikiana kwa mambo mbalimbali. Hapo mimi namchukua D.
Why D na asiwe Malvo?
Maana D muda mrefu sana tunakaa naye, tunapiga naye zoezi pia. Kwa najua talenti yake na najua kwanza kutokana na ile kazi ambayo mimi ninayo. Najua hii hapa nikimpatia huyu uhakika. Kwa hapo kwenyewe nampatia D.
Au tuseme ndio unataka utembee sana masuala ya familia kwa sababu nyinyi washikaji kila siku mnaonekana pamoja au ndio hivyo?
Hamna. Si unajua tena kazi yenyewe ndo waga inaongea. Kwa kazi kimtaka huyu namchukua huyu. Kama ni Malvo namchukua.
Producer gani tunazoea sana kupiga nyimbo zetu kwake?
Mimi hapo nyuma kidogo nilikuwa nazoea yani nilikuwa zoea naenda kule kwa Sosi, nitoka kwa Sosi naingia kwa Alexi, na kwa Chazi. Ila asema sasa hivi tuko bahati mbaya ndugu yetu ule katutoka kwa sasa hivi na bezi sana kwa Alexi na kwa Chazi.
Na hizo nafikiri sasa hivi najua actually tulikuwa na drop story kidogo, niambia una ngoma mbili. Zote mbili tunazifanyia hapo hapo kwa Alex ama utafika unachanganya na Chazi kidogo hapo?
Ya, anachanganya, napiga kwa Alex na kwa Chazi.
Kweli?
Yeah.
Wewe uliona hivi usije ukachukua tu producer mmoja tu kuongea vyote.
Amna, unajua kama na ni kila producer huaga ana ladha yake. Kwa hiyo unajua hii hapa nikimpelekea huyu uhakika. Na hapa nikimpelekea huyu ajabu sana.
Kwa gesi yetu tuna mname source nani sorry. Kwa niseme kidogo, rest in peace my bro. Kwa gesi tuna mnamo Alex Sound. Unafikiri ni nyimbo gani au ni style gani ya unaweza kupeleka kwa muziki wako aanze kukufanyia yeye mwenyewe?
Yeye kuna ngoma zake anaweza yule.
Kama ngoma gani? Au style gani?
Yule tuseme yule ni fundi, aisha kuwa mtu wa kitambo sana. Kwa hiyo tuseme ngoma zote zile anaweza. Inatokana sasa na ile ngoma ambayo wewe unakwenda kufanya kule ni design gani. Ni wewe sasa kwanza wewe mwenyewe ukiwa umempenda producer, ngoma hapana siendi kule. Kikubwa yeye yule anaweza kila ngoma, lakini kuna ngoma zingine unakuta msanii sasa ndo anapenda, hii hapa hapana siendi kule, nenda huko.
Nakubali.
Ndio.
Amini kwamba. Sasa una nini cha kutuambia ama una nini cha kushauri watu kwa ukimya wako au una nini cha unaweza kuwaambia wa appreciate na wasubirie kuna kitu fulani kinakuja?
Mimi cha kuambia ndugu zanguni, shida ni support. Support inakuwa fupi sana, ndo unakuta mtu anakaa kimya, waona. Kukaa kwangu kimya sio kwa kupenda kwangu mimi, ni kutokana na management. Kwa hiyo mimi naweza nikwambia, naweza nikaja leo tena kesho tena nikazima, ni kutokana na maisha jinsi yalivyo na changamoto za kazi.
Kwa hiyo tunaweza kusema kidogo kama kuna fans wako wote wanaokusikia wajaribu kushika mkono kinyuma, si ndio hivyo? Yeah, tupate big support, big kazi.
Yeah, lazima hapa kazi tu.
Hivi Sam Kida, naomba kuna ngoma zao, unajua na actually ngoma nyingi, nataka tu niimbie ka verse kamoja ngoma yako yote ile unasema mimi hii hapa niliamini sana, nili appreciate.
Yaani ngoma nyingi.
Naomba kamoja tu.
Yaani ngoma nyingi, labda nikuimbie tu ngoma yangu fulani ambayo nilifanya pale kwa mdogo wangu.
Ndio.
Uso kwa kidogo kwanza nikumbuke jao.
Sasa wewe sio nakusaidia kwa sababu kitu ni ngoma kwa sasa.
Si nyingi kama kwa.
Wewe angalia yote tu ile pale itakuja tu mbele ya uso hapa tuchape hizo tu.
Sawa. Maswali mengi kichwani, walotoboa walipita njia gani? Mboni mengi hatari, ona faunda kashateka Zanzibari. Mama ameniambia wanangu pambana, riski mafungu saba, ndo maana nang'ang'ania, wenda Mola bado ya kwangu hajaigawa. Sasa nifanye nini jamani, mbona kama mimi naona nipo gizani, maneno mengi mtaani, eti dogo amevimba kama jikuta moni.
Kabisa. Amini kwamba. Ya nakubali kuna ka kitu hapo kidogo tuseme si ni wanoko na si ni wambea. Kuna kitu kidogo nimesikia hapo. Ulisema kama upo gizani nini?
Yani kama nipo gizani kutokana na vile maisha yalivyo tu.
Ya, hivi una actually unakuwa unaamini uchawi?
Uchawi.
Ndio.
Kaka, uchawi upo kweli.
Unaamini?
Naamini hivi.
Sasa why na sisi tusijikite kule ndugu yangu tupate mafanikio haraka sasa kwenye game yetu ya muziki? Why tusijikite huko kwenye uchawi tupate mafanikio haraka kwenye game yetu ya muziki?
Hapana, nasema sisi ambao tunaamini Mungu yupo. Unajua ni sisi tunaamini uchawi upo na Mungu yupo, kwa tupo kwa Mungu.
Kwa tuseme tugawe sasa 50 50 na Mungu kidogo na mwacha 50 zake afu na huko tunajikita nyingine 50 sasa.
Sisi tunaamini tu uchawi upo, lakini sisi tupo kwa Mungu. Mungu akipanga yake ndo hivyo. Kwa hakuna wa kupinga hata awe nani.
Yeah. Hivi unaamini hapa kambini wasanii wengi wanatoboka uchawi ama ndio unasemaga ile ni kipaji tu? Na nini?
Inatokana. Unajua sio kila msanii ana kipaji ndio. Waona, japo kuna wengine wana force hapo wanapita upande wa pili.
Tuseme kama kina nani tu. Umeona unatuacha labda kama nani hivi tuseme.
Nimeongea tu wapo, lakini sijui maana sasa hivi unajua kipindi cha zamani ndio kulikuwa hakuna wasanii. Kulikuwa wale tu ambao wana yani wakisikia huyu hapa anaimba naye pia inabidi aimbe. Ila kwa sasa hivi tumebaki tu wasanii.
Kabisa. Yeah, kwa kila sasa hivi kila mtu hapa na drop song yake unajua tu hapa ni msanii kama hii.
Yani msanii.
Kabisa.
Maana sasa hivi mpaka mabosi wenyewe wanaangalia, udogo nikimpatia, yani nikijibezi kwake lazima nitapata kidogo.
Yeah. Kitu gani wasanii hapa kutoka kambini wanaona kukera?
Wananikera ile kitu kukopi.
Tu.
Wananikera sana. Kitu kukopi humu. Ni bora tena ukopi nje, maana wataelewa. Ya, udo kakopi nje kwa sababu kakopi wasanii wakubwa, lakini ukopi humu unakuwa jao sana.
Hivi ushawahi kukopi msanii na nimsikia hata msanii mmoja wa nje?
Kwa nje. Ya, nishawahi.
Na ilienda.
Tuseme nishakopi lakini bado sijawahi kuitoa.
Ndio bora tunaiona kwenye kabati yetu ile, so hivyo. Ya Sam kama Sam.
Yeah.
Hivi maana nani jina Sam maana yake nini?
Sam. Sam hapo ni kiufupi ya jina langu.
Ndio tunaendaje hapo? Ama ndio utasikia tena jao kuitaja mbele ya kamera.
Haya, pia.
Nakubali.
Ah, hiyo Sam hiyo, Sam Melody.
Nakubali. Na ndo Melody mwenyewe sasa.
Mko. Haya, Melody mwenyewe.
Amini kwamba blaza. Ya bwana, tuache na story ngapi hapo, uambie mashabiki zako kitu pia na mashabiki wetu wa Baba Lao TV.
Mashabiki wa Baba Lao TV, cha kuomba tu ndugu zangu, tu support TV yetu. Pia msisahau kusubscribe, like, comment na pia msichoke kunipokea mdogo wenu, kijana wenu ko. Nimekuja tena kufanya kazi kama kawaida. Naombeni mnipokee. Channel yangu ni ile ile ya Sampakasa, nafanyia kule kule tu kazi zangu ko. Muda sio mrefu nafanya jambo.
Amini kwamba.
Haya.
Oa, alikuwepo ni Sam Melody, Mr. Sampakasa. Oa, make sure na subscribe kwenye TV yetu Baba Lao TV na kuturn notification ili wa kwanza kupata kila update zetu tunapo upload vitu vyetu vyote. Behind the camera nipo na Zeus.
Baba Lao TV bora. Baba Lao.